Sasa hivi kuna harakati ambazo zinaendelea, Daz Baba.
Kwa sababu ukisema kuna kwenye Bongo Flava kuna reggae ipo umo, kuna kila aina ya muziki ipo kwenye bongo.
Hip hop ya bongo hip hop.
Ladha ni ladha za kibongo jamani, ndio Bongo Flava.
Kwa maana kwamba matumizi ya lugha ya Kiswahili ndo
Tumeweka kwenye muziki kizazi tulichotoka nacho huko, tumekuja miaka 2000 mpaka sasa hivi.
Kwa hizi harakati ambazo zinaendelea kwamba muziki huu wa singeli ndo uwe unatambulisha taifa letu na aina yetu ya muziki.
Mimi sikubaliani nayo hata kidogo. Kwa hiyo sisi muda wote tulikuwa tunacheza.
Kwa nini? Okay.
Yani kwa nini nakubaliana naye?
Kwa nini haukubaliani nayo hiyo?
Haujaleta mapinduzi yoyote zaidi ya kuleta panya road tu labda nini, watu wakajiona uhuni tena kwa kama unataka kurudi, lakini ukemea kemea ndio sasa hivi umekaa tena kwenye reli.
Mimi
Kuna kitu ambacho wanakifanya wasanii wa singeli haupendezi nacho, ukiseme hapo wajifunze.
Yani kama utakuta zile kutembea mobu zile ujifanya masela, tunaita masela mavi.
Kitu gani?
Yani mtu una heshima kwa mzazi, kwa watu wazima au nini, ile matusi matusi, nyimbo zina matusi mitusi, yeye sijui zinahimiza ukabaji, wizi, mchukulie huyo, mfanya nini, ikichezwa muziki yenyewe mtu kaibiwa.
namba
Kwa hivyo turekebishe tu pale, muziki wetu utakuwa utaenda fresh.
Utakuwa fresh. Wakirekebisha tutautumia kama kitambulisho.
Kitambulisho mimi sijui.
kitambulisho Daz nataka hiyo Bongo Flava. Yaani
Kitambulisho ni Bongo Flava ndugu yangu.
Daz yani Daz alivyosimamia kwamba
Ndio vitambulisho vyenu fake hivyo.
Anakwambia singeli.
zungukeni mbuyu.
Singeli ni kitambulisho feki.
Singeli kitambulisho fake, Bongo Flava ndio OG.
Yaani
Kwa sababu Singeli ipo kwenye Bongo Flava.
okay? Sawa.
Si wanasema Bongo Flava kuna muda mnachapa Arabic, mnakuja mnapiga mapiano, mnapiga, lakini singeli ni pure kutoka Uswahilini.
Sasa hiyo umeona? Umeona unasema nini? Mnapiga Arabic, hiyo ni Arabic tayari. Lakini yuko kwenye nini? Wameimbia, wamepita staili kama za Arabic, wameimba bongo kwenye Bongo Flava.
Mpaka tumeweza kuizungumzia singeli hapa sasa hivi na kusema kwamba kuna baadhi ya vitu upendezi navyo.
Kwa hiyo ila sio kwamba eti naichukia. No. Mimi ni mwanaharakati naipenda mapinduzi. Mapinduzi jipindue. Kwa hiyo katika hapo wanaharakati wa Singeli wanaofanya Singeli huo muziki wajaribu wajue tupo kwenye Bongo Flava.
It's good for the game.
Kwa sababu Bongo Flava ni muziki yote, ladha ni ladha au hamna ladha.
Daz mwalimu, Daz
Yeah.
Sawa.
Mwalimu wa mtaani bila chaki.
mwalimu anatoa somo, anatoa somo.
Safi. It's good for the game.
Yeah, siwezi kukubali mimi.
Unajua
Mwalimu wa mtaani bila chaki.
Ukaniambia toka, ukaniambia mwanangu kina Sugu, mwanangu Afande, mimi mwenyewe hapa Feruzi, da.
walikuwa wanacheza.
Mlicheza.
Mlikuwa mnacheza.
Yaani wote tulikuwa tunacheza mwanangu kwanza unit.
Kwanza
Sio kweli mababa zangu wote mlikuwa mnacheza, sio.
Sawa.
Ukweli ni Bongo Flava.
Bongo Flava. Nimependezwa na utaratibu wa Daz Baba kwamba kumbe anasikilizaga madogo singeli na nini, na kuna vitu hapendi kavisema hapa, tumieni lugha safi na nini.
Yeah, nasikiliza kila siku.
Bila shaka kutoka
Na hata kuna nyimbo niliweza mimi kujaribu kucreate mwaka huu. Sasa ndio nakwambia mimi sio, usione kama space, sio kama nawachukia.
Oh yeah?
Sipendi zile matusi.
Okay.
Matusi matusi nini? Hey, Maria, kamate mkanyage. Hey, mkamate bibie huyo, toa zuna.
Toa zumna, toa zumna.
Sasa hapo unamwambia nini nani?
Sawa. Bila shaka.
Jamii inaelewa nini? Yaani, you know, lazima uelewe kwamba nyumbani una mtoto wako, una mama, au kama sio sasa hivi, sasa hiyo basi baadaye.
Mi nakupata. Sawa.
Yeah.
Bila shaka mbali na kusikiza singeli na utakuwa unasikiza aina nyingine ya muziki. Na kuna wanamuziki nani mwanamuziki gani wa kizazi hiki ambao wanakufurahisha, like wanasema hawa they are doing something big and good?
Yeah, kama trap. Na ndio maana nimeweza kufanya kwa mfano Mbosso is doing good. Diamond, Alikiba, they are doing good. Konde Boy, fresh.
They are doing right.
Yeah, naona Rayvanny, yeah, safi sana. Wanafanya fresh.
Safi.
Hivi mzee wangu, ukitazama Bongo Flava pap hii hapa, unamuona Daz Baba mwingine. Yani kwa mfano unaona tukizungumzia hip hop, unaona kama kuna Fid Q, kuna Young Killer
Yeah. Hapana, naona yani ukiniambia hip hop nakuwa nafikiaga Tupac na Biggie tu aisee mbele.
kwa Bongo, kwa Bongo, kwa Bongo Sugu.
Kwa Bongo Sugu. Yeah.
Okay, fine. Basi nikitoa mfano, kwa mfano umeona kama Professor J, kuna watu wengine wamekuja nyuma yake, labda kina Roma wanafanya movement kama za Prof.
Yeah. Yeah, Roma namkubali sasa.
Sasa ukitazama kwa nini?
Anaimba vizuri, anaimba message.
Na, yani, sasa nikisema Fid Q na Young Killer, Fid Q na Young Killer.
Yeah, ni mwanaharakati. Mimi nakubali harakati. Nani? Mimi sishindanishi watu.
Yani nasema amemfuata, yani no, so kitu
Kila mtu bora kwa ubora wake.
Safi.
bora. Nasema hivi, ukimwona Fid Q unaweza ukamwona kama Young Killer amekuja nyuma yake. Nataka nijue mtu ambaye kaja nyuma ya Daz Baba. Daz Baba akiangalia anasema hii kama kopi yangu hivi kwa sasa hivi.
Da, hapa hamna hapo. Walitaka kuja watu lakini sikuwaona.
All right.
Mimi nafikiri labda yupo kuna mtu anaitwa kutoka Tanzania. Kuna watu kama wawili hivi. Kuna Wamsoga anaimba naye kama raga reggae nini, na kuna Double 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 J.
Dabo dabo.
Safi.
Yeah, Mkima.
It's good for the game.
Hawa ni watu ambao utawasikia watakuja, kwa sababu kama huyo Double anaimba reggae, nafikiri utasikia muda sio mrefu, sababu kuna nyimbo zinakuja.
Zinakuja au vipi?
Yeah, kwa watu wajitambue. Na sasa kuna track ambayo nilikuwa nakwambia najaribu kufanya, kuchanganya trap na kuangalia huo muziki, kwa sababu kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Tony Fem, yuko Sweden, ni msanii.
Oh yes.
Kwa hiyo yeye alitaka tufanye track, akawa anang'ang'ania sana, oh singeli singeli.
Naiona hapo track, yeah.
Nikamwambia no, mimi huko mimi sitoweza, kwa sababu huo muziki huo mimi sijawahi kufanya, unaona. Lakini tufanye nini? Nitauchukua huo, nitaweka elementi zangu. Kama kwenye hip hop, kwa sababu mimi nafanya lazima niweke kitu kidogo cha hip hop au kitu kidogo cha reggae.
Yeah.
All right.
Yeah. Kwa hiyo humo nikajaribu kuweka hiyo beat waliotuletea, nikamwambia bana ipigwe kidogo kama trap,
Yeah.
Okay.
kama trap music zile.
Ndo hii inaitwa Mane. All right.
Yeah, inaitwa Mane. Kwa hiyo hela muziki wa hela na trap naona huwa vinaenda sana.
Vinakuwa vinaenda sawa. Thank you for your time, brother. Next time tutakuita tena tupige story zaidi kuhusiana na miziki kama hii mipya kutokea kwako, kwa sababu tunatamani kuona vingi vipya vinatoka kwako.
Yo, big up, big up kwa East Africa, big up Heshima Bongo Flava, big up my crew Tanzaniano, big up Msoga, Kevin Kimai, everywhere. Yeah, tano salamu kwa watu wote mnaosikiza muziki wa Daz Baba, subscribe Daz Baba YouTube, utakula ngoma za kutosha, Spotify uko wapi, kila sehemu nipo.
Ilikuwa ama imekuwa rahisi kiasi gani kwa wasanii wa kitambo kucram verse mpaka za washikaji zao? Umeichapa ya Rarumba hapa Zifu, ilikuwa ni ya kwako, umeichapa wewe. Yani how simple was it?
Yeah, kwa sababu unajua kitu kizuri tulikuwa tunapika wote. Kwa hiyo kama tunapika wote lazima hata kwenye mapishi tunakuwa unajua hapa kuna pilipili, hapa kuna kitu gani. Kwa hiyo uandishi wa Daz Nundaz tulikuwa tunaandika muziki mara nyingi wote, lakini uwezo wa kushika mistari yote ya kundi labda Daz Nundaz au na nyimbo zingine ambazo nafanya na watu, kuwa na uwezo ni uwezo wangu binafsi.
All right, that's very good.
Yeah.
Ni heshima ya Bongo Flava kupitia Planet Bongo East Africa Radio. We have Daz Baba in the house.
Ah! Mwalimu, mwalimu
Yeah, Tanzaniano.
Tanzaniano in the house.
Tanzaniano.
Yeah, Rasta.
Sasa tumeicheza Nipe Tano hapa. I just want to know the moment wakati hii kazi inafanyika. Yani ilikuwaje mpaka ikatokea idea ya Nipe Tano kwenye kundi lenu, nani ambaye aliileta na aliwaza nini?
Yeah. Mawazo yangu kipindi natengeneza album ya Elimu Dunia, na siku nilikuwa nimeingia asubuhi pale Bongo Record nikarekodi nyimbo, nakumbuka ilikuwa nyimbo ya Usihukumu. Nimemaliza kurekodi ile nyimbo, pia akawa na P-Funk akawa anapiga piga beat bwana kinywele kimoja, big up sana kwake Paula. Gonga gonga beat zile, mimi nikawa na mizuka na imba imba. Sasa katika kuimba imba ile nikawa nafikiria sana kwamba amani, yani amani itatunzwa vipi?
Ndio.
Yani amani, yani watu wana jealousy na mtu na jealousy na mwingine, hawapati wapatani, hawapendi kuishi peace. Sasa nikaangalia nikaona kwa mimi naipenda kuhimiza sana amani, au ni kwenye albamu yangu nataka nyimbo ya hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo nikaamua katika kutafuta nikasema watu wakisalimiana kutakuwa kuna unafuu wa kupunguza maumivu ya chuki, unajua kwamba mnasalimiana, habari ya saizi, nipe tano fresh, mshasalimiana, hata kama mlikuwa mna tofauti kidogo zinakuwa zimepungua.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana nikasema nipe tano, maanisha hakuna jealous. Maisha ya sasa hataki kulipana visasi, maisha ni
Yeah.
All right.
upendo.
Ndio.
Yeah, maisha ni zawadi, zawadi yenyewe ni, kwa hiyo inabidi ni upendo.
Hivi
Kwa hiyo niliandika nipe tano, nilitoa hiyo idea ni mimi na P-Funk, nikawa nimeisahau.
All right. So.
Sasa cha kushangaza, nimefanya freestyle pale nikaondoka.
Okay.
Kuondoka pia siku ya pili namwambia bwana, vipi leo tunarekodi nyimbo gani? Anambia wewe jana kuna nyimbo umeirekodi nzuri, njoo usikilize.
Okay.
Kwenda pale nikasikiliza idea ile, nikasema hii bwana tunafanya na kina Feruzi na kundi langu Daz Nundaz na Suicide na Scout Gentles, kwa sababu hawapo kwenye album. Nahitaji umoja, ni kama nyimbo ya umoja kama ilivyokuwa kwa Feruzi Jahazi, tulifanya hivyo hivyo na kwa kwangu ikabidi iwepo hivyo hivyo, sababu tuna support pia washikaji zetu wengine kama Suicide, yeah, Scout Gentles, na kama sasa hivi unaona Tanzania wanaisongesha hivi.
Ndio.
All right.
Kwa
So Nipe Tano ilikuwa ni katika harakati za kuleta amani, elimu dunia.
album ya Elimu Dunia ya.
Okay. Na wewe ndo ulitoa hiyo idea lakini ukaisahau.
Yani nikaisahau studio, sio kwa mtu.
Okay.
Yeah, nikaisahau kwamba studio jana nimeimba. Yani niliona si kitu cha kawaida tu. Sikuchukulia kama ni nyimbo ambayo itakuja kubang sana kwa watu, lakini alivyoniambia turekodi ile ya jana ulikuwa unaimba sijui nini tano, nikamwambia nipe tano. Akasema yeye njoo, ndio nikaenda kuifanya.
Ukaita na washikaji.
Kwa hiyo mimi nampa big up sana P-Funk Kwa kunikumbusha kwamba turekodi hii, lakini ningeichukulia poa tu, ningeweza kuiacha.
Kwani wewe ulikuwa umerekodi nini pale Daz Baba pale wakati umeiacha, uliacha kitu gani? Frame ilikuwa ni nini?
Kuna beat, kuna frame ya beat fulani nilikuwa nafanyia kama yani mistari nachania tu.
Najua. Nataka nijue sasa mistari ilikuwa ni chorus, ilikuwa ni verse labda nusu, yani ulirekodi kitu gani ukakiacha?
Sasa unataka kilichobaki ndio tuimbe hapa.
Yani sasa so uimbe.
So we yani like
Yani ulirekodi kitu ukakiacha, pia kakukumbusha kwamba bwana jana ulirekodi.
mambo ya nipe tano nipe tano.
Sasa nilichokirekodi ilikuwa ni kama chorus. Inazungumzia sijui nini watoto wa mitaani nini ni pen tano, sijui nini ni pen tano.
Ah.
Kwa hiyo ile tukaenda tukubadilisha, mimi na Feruzi kukaa chini ya tu create kabisa serious. Feruzi ndo ka create chorus hiyo hapo unaisikia saizi.
That's good, that's wonderful.
Aha.
Tukakaa bwana mwanangu wewe kaa kwenye chorus, mimi naanzisha verse ya kwanza. Critic atazima huku, Rumba hapo hivyo pambana.
Right.
Tuondoke.
Scout Jenta, Suicide, mwanetu Marehemu Pablo, rest in peace.
Yeah, RIP.
Yeah, hivyo.
Sasa umeiona hii Nipe Tano hii. Chanzo chake, story yake ni ilikuwa tu ni kutaka amani na nini huku na huku, ukamwachia producer like sasa turekodi ngoma nyingine, producer nakukumbusha tufanye ile ya mambo ya kunipa tano ile na nini, imetokea bonge moja ya ngoma.
Yeah. Yeah man.
Mwana FA beat ya ngoma hii anakuambia ndio beat yake bora kwenye muziki wa Bongo Flava kuwahi kutokea, beat ya Nipe Tano.
Yeah, na ni kweli.
You know what I'm saying?
Hadi Uganda huko wana appreciate.
Okay?
Yeah, nasikia wanasema da katika beat alizokupigia P Funk kupendelea sana. Nikamwambia hamna, muziki wenyewe mkali sana huu. Yeah.
Unaungana na mheshimiwa Mwana FA ama unaungana na Mwana FA kwa asilimia ngapi?
Naungana naye sana sana.
Ni kweli hakuna beat nyingine kali kuwahi kutokea kama Nipe Tano?
Yani unajua hata watoto wako wote wanaweza kuwa wazuri, lakini kuna mzuri zaidi. Sasa Nipe Tano ndo kama hivyo. Utakuta kwa FA kachagua Nipe Tano, utakuta kwa mwingine atachagua namba 8, na mwingine atachagua wife, kuna mwingine atachagua Elimu Dunia, kuna mwingine atasema Karibuni Tanzania. Umeona, kuna mwingine, yani kila mtu atachagua nyimbo yake. Mwingine atasema True Love, mwingine atachagua nyimbo hata Tanzaniano akasema Location. So ni mapenzi ya mtu na kitu anachosikiliza. Mimi nyimbo zangu zote huwa naamini ni nzuri kwa mimi ninavyozitengeneza mpaka nazirekodi kwa kabisa mashabiki kwamba naamini ni kitu kizuri kwao.
Yeah.
Kwa hiyo wao ndio wanachagua nzuri zaidi. Yeah.
Hapa sasa tunazungumzia beat.
Yeah.
Beat ndo kitu ambayo Mwana FA anakuambia.
Na beat haiwezi kutokea bila mashairi, bila kutengeneza, kwa sababu si utengenezaji wetu kidogo uko tofauti. Tunakuja sisi hatuwezi kukuta tu beat lipo studio tu ndio tuka. Yeah.
Okay. Nyie utaratibu wenu ulikuwa kuna mashairi kwanza?
Tulikuwa tuna mara nyingi tuna mashairi. Yeah.
Okay, that's cool.
Lakini unasema ulikuta pia anagusa gusa frame tu, lakini wewe ukamdirect.
Yeah.
Yani
Yaani hizo mimi huwa kama naweza nikaingia studio kwako pa unapiga piga beat. Ti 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 dana kwa mwanangu hiyo, hebu hiyo. Unajua ile mzuka ile mimi naupata sababu na kipindi kile tulikuwa tunashinda wote sana, kwa hiyo hisia ni faster.
Yeah, of course.
Kwa hiyo kuna hapa mbona kitu kizuri, lakini beat haikuwa ile.
Beat haikuwa ile,
Ile ikaja
Ah, ilikuwa nyingine.
ilikuwa ni frame.
ikabadilishwa kabisa, hata vocals kuingiziwa mle ikaja ikabadilika kabisa.
All right.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo ni creativity ya P Funk, tumpe 5 P Funk.
P.
Kwa yote mengine ataongelewa nini, lakini tumpe 5 P Funk ambaye ndio producer, aliweza kuimix vizuri na kuitengeneza iko vile mpaka leo inasikika miaka zaidi ya 21. 5 salam kwa Majani na Bongo Records ambayo ndio rekodi yangu nipo.
Sawa, hivi siku
Heshima ya Bongo Flava kwake pia.
Yeah man.
ya kwanza Daz Baba anakutana na P-Funk ilikuwaje? Yani mazingira na nini, unakumbuka hiyo? Mwanao kinywele kimoja mpaka leo.
Mimi naweza kusema tulikutana kwanza katika mazingira ya kufanya kazi. Mimi nahitaji kufanya kazi. Yaani sisi kama Daz Nundaz tunahitaji kufanya kazi. Acha mazingira mengine ambayo tumekutana, labda wewe unakunywa club au wapi.
Okay.
Ila ile kuanza kuongea sisi tunataka kufanya kazi Daz Nundaz. Yeah, tulifuata nyumbani na tukamwambia bwana tunataka tufanye kazi, na kweli alitupokea. Lakini baadaye ikawa kuna mambo mengine ambayo muda kuchelewesha muda, na sisi tulikuwa tuna haraka zetu, tunaona usubiri subiri, kwa sababu style yetu tulikuwa tunaimba mwanangu, unaijua Daz Nundaz au sio?
Ah, oh, kumbe unaijua.
Ile noma ile.
Hip hop reggae, yani ukisikia kama unajua hip hop, unajua reggae, basi katikati yake tupo sisi hapo.
Ndio.
Unaona?
Alright.
Kwa hiyo yani muziki yani amsha amsha.
Hivi ile ilimfanya P kidogo akawa uncomfortable kwa sababu
Kwa kuna kipindi kile, kwa sababu so uncomfortable, ilikuwa comfortable kwa sababu mpaka baadaye akaja kuendelea kufanya album na sisi.
Kwamba alikuja baadaye akafuata Solo Thang akatuambia bwana mshikaji anataka mfanye kazi na hivi. Ndio tukaweza kukaa chini tukabilikana pale.
Solo.
Kwa hiyo tukaweza kuja kukaa chini ndo kupanga mpango wa album, lakini kabla hapo tulitaka turekodi pale, hatukuweza kurekodi, tukaondoka tukaenda kumtafuta Mika Mwamba, au sio, kule Mnazi Mmoja, tukaweza kurekodi Maji ya Shingo. Baada ya Maji ya Shingo tukaja tukarekodi Kamanda kwa Mika Mwamba tena. Umeona? Ya tatu sasa Barua ndo akasimamia P Funk, kwamba tushaongea mchongo wa album, akasimamia P Funk kwamba tukaenda kwa Mika, twende kuteni kwa Mika, tukaenda kwa Mika, wakaongea pale, ikafanyika kazi. Kwa hiyo maproducer wetu pia walikuwa na ushirikiano. Pia big up kwa upendo wao waliokuwa nao.
Yeah. True.
Na mpatano sana Mika Mwamba, bila yeye Daz Nundaz iko isingejulikana wala sababu tulikuja na style mpya na kipindi kile kulikuwa kuna kurap tu. Muziki wa kuimba hakuna. Kwa hiyo sisi tunaleta ubishi.
Sasa nyinyi mlikuwa kuna namna mnaimba, kuna watu wanaimba afu kuna namna wanaimba Daz Nundaz.
Kwa hiyo tukaconvince watu walikuwa na rap zamani. So kurap ni sana, kuimba hamna.
Yeah.
Ndio maana hata kuna wengine wanaimba kwenye mashairi yao wanakuambia wao walikuwepo kabla ya mashairi, kabla ya vitikio vya kuimba sijui nini. Ina maana kwamba zamani ilikuwa ni ngumu tu. Ngumu zilikuwa nyingi, yani kwamba sema kuimba roots kama sisi alaze pema peponi kama melody hizo hamna.
Ndio. Kamanda.
Watu walikuwa na wana rap.
Wana rap tu. Alright. Sasa
Yo rap, yo rap, yo rap, yo rap. Hivyo yani hip hop hivyo. Unaelewa hip is
Feruzi nimeona interview yake moja juzi amezungumza kuhusiana na namna ambavyo baada ya kwamba P ndo mmezungumza naye, pia akaona hizo kuchelewesha cheleweshana. P sijui alipeleka album ya Nature sijui ya nani sokoni, akakutana na Mwindi anawataka kwamba bana nataka hii nani kamanda hii.
Sisi tulikuwa tunatakiwa muda mwingi. Kwanza hata kwenye mashow tu. Wewe unaweza ukatubania lakini mashabiki wanatutaka. Umeona? Kutokana na kwamba sisi tukiingia tulikuwa tunafanya kazi kweli, tunaburudisha mashabiki wetu. Na mpaka leo hiyo ipo kwenye damu yetu sisi. Sisi tukipanda jukwani.
Mnaamsha.
Yeah, yani mtu wa Daz Nundaz yoyote akipanda jukwani anakuwa kama yani unajua kabla ya msosi tunapiga push up.
Ndio.
Sasa ndio pale sasa yani sisi tukishaona watu. Hey, kama ukijua yani hapo watachaniwa manyimbo hadi wafurahi yani.
Alright.
Hivi ile milioni 1 ile tulioichukua bana, pia ile Feruzi anasema pia aliwaambia mnataka shilingi ngapi ili mumpe Mwindi apige kopi ya kamanda wa Kulungwa kipindi kile, mkasema milioni 1 kama mnamkomoa, alafu au kuwepo, lakini ulikuja kuambiwa baadaye kwamba tumesaini milioni 1.
Hamna, mimi sikuwepo. Mimi sidhani kama ilikuwa milioni 1. Huenda ilikuwa zaidi au ilikuwa pungufu, kwa hiyo sijui.
Sasa Feruzi anasema
Ila kuna hela ilitoka, siwezi kusema ni shilingi ngapi. Yeah.
Dada baba tafadhali bwana. Feruzi amesema kwamba lilikuwa ni jambo la kifamilia, mlijadili pamoja kamanda.
Jambo la familia haliwezi kuwepo hapa. Tunaongea tunajua wenye Daz Nundaz tulipewa shilingi ngapi.
Feruzi amesema milioni 1.
Sawa, inaweza kuwa milioni 2, milioni 3, milioni, ni sawa yeye kutamka milioni 1.
Lakini wewe unasemaje mkubwa wa kazi?
Mimi sitamki kwa sababu ni mshahara wangu. Yeah.
Kwa siri yako.
Ni siri yangu.
Alright. Hivi kwa mtu ambaye ndo kwanza anatusikiliza sasa hivi, Gen Z, watoto wa 2000, Daz Baba, Daz Nundaz, of course wanaweza kaa ngoma zao wanazijua Kamanda, tunakutana na Maswahili kila siku na waga inalia Barua na vitu kama hizo.
Kamanda, Barua, Maji ya Shingo.
Daz Nundaz ilitokeaje? Kwa sababu kwenye Daz Nundaz kuna Daz Baba, yani Daz ipo kwenye Daz Nundaz, jina lako pia liko pale. I wanna know Daz Nundaz ilitokeaje na ilikuwa inaundwa na watu wangapi?
Yeah. Yeah. Yani ukinizungumzia mimi Daz Baba, yani mimi ni Daudi wa kwanza na wa mwisho. Yani tunasema alpha, yani Alpha Zulu, yani A to Z ni Daudi, D ni David yenyewe, A ni Alpha, Z ni Zulu au Zone.
No. Okay.
Kwa hiyo sasa kuja kwenye Daz Nundaz ni dangerous zone.
Okay.
Yeah, of Nundas ni ukanda wa hatari wa manunda. Nunda kwa sababu gani? Nunda kwa sababu ya maisha tunayoishi yametufanya tuwe manunda, yani kwamba shida nyingi nini, kiasi kwamba tunakuwa yani hamna anayezoea shida, yani tunaziona yani kama za kawaida, ila zinatuchosha, yani inabidi tunalalamika. Ndio maana unasikia nyimbo zetu si Daz Nundaz, tunakwambia hali halisi ya maisha yetu ya dola ya chini ya dola moja, dola moja. Ndio maisha ambayo tunayaona, ndio tunaishi kila siku. Sio maisha ya kuact kwenye mjumba mkubwa unatuona sijui nini, yani maisha tunaongea ukweli, reality ambayo ipo. Kwa hiyo ndio maana unajua hata muziki wa hip hop wenyewe unaongelea ukweli, muziki wa reggae unaongelea ukweli. Kwa hiyo na sisi tupo katika pande hizo za muziki, ndio maana tupo hivyo.
Alright, na iliundwa na akina nani na nani? Ilikuwa mwaka gani kama utakuwa unakumbuka?
Unaposikia Kuanzia miaka ya 96, 97 mpaka unasikia Maji ya Shingo 98.
Alright.
Yeah, kwa hapo mimi ni miaka yote ya nyuma kuanzia miaka ya 90 na maana kwamba sisi tunafanya muziki.
Alright.
Feruzi yupo huku, Critic yupo huku, Abdazi yupo huku, Larumba yuko Tanzania, mimi nipo Jitegemee, Feruzi Makongo, Critic Makongo. Kwa hiyo tukaja baadaye wale Ole Wu-Tang na mimi tukuja kukutana, ndio kutengenezwa Daz Nundaz, tukaamua kuitwa Daz Nundaz Dangerous Zone of Nundaz. Kwa hiyo sisi ni Manunda.
Alright.
Yeah.
Na miaka ya 90 ndio ilianzishwa Daz Nundaz.
Kuanzia miaka ya 90 nyuma, sababu kila mtu alianza muziki kwa muda wake.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kuzungumzia specific kundi kama kundi limetoa nyimbo ya kwanza mwaka 98.
Alright. Nani alikuwa mbeba maono wa Daz Nundaz ambaye alisema sasa guys itabidi tuwe crew ili tufanye kazi kwa umoja na kwa ukubwa?
Ni Critic. Mimi naweza kusema ni Critic kwa sababu ndio kiongozi wetu.
Alright.
Tulimchagua yeye kwa sababu ni kaka mkubwa pia kwa umri. Kwa hiyo tuliamini kwamba hata busara zake zitatusaidia na kweli zimetusaidia mpaka leo unaona tuko hapa. Na
Yeah.
Okay.
mpaka leo, mpaka sasa hivi tunavyoongea ndio kiongozi wa Daz Nundaz.
Ah, kwa Daz Nundaz ipo.
Ah, yani mpaka sasa hivi.
Ipo kama kawaida.